Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumza habari za Mungu kulithibitisha jambo. Sasa hasa wakati ukiwa umelala, inawezekana kuna mambo umeyaombea sana. Umeyaombea sana, umekuwa ukitamani Mungu aseme, Mungu aseme, utashangaa kuna siku tena ukishasahau sasa. Maana walio wengi leo Mungu lazima aseme na mimi usingizini, ushangaa hiyo siku asemi. Ukisahau tu Mungu anasema. Yaani ukisahau tu hilo jambo Mungu ndo anasema. Okay, labda ni utaratibu wake, mimi sifahamu. Lakini Mungu anaweza akalithibitisha jambo wakati huo wa usiku ukiwa umelala. Hebu angalia Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 39 na 40. Waamuzi sura ya 6 39 na 40. Neno la Mungu linasema nini? Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu, na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwapo na umande juu ya nchi yote. Gideoni akamwambia Mungu, alitaka athibitishe jambo. Wakati malaika anamwendea anasema, mimi yani jamaa yangu ndo maskini kabisa kwenye ukoo wa Manase. Halafu wewe malaika unatokea unaniita mimi shujaa. Anashangaa kwa sababu haamini kama inawezekana. Sasa katika ishara ambazo alizifanya, mojawapo akataka aone kwamba kama wakati huu usiku tukiweka kitu kwenye nyasi pale, si umande lazima ukipate kile kitu. Sasa yeye akasema kama ikitokea tu kwamba umande huwa sehemu nyingine lakini sio hapa, nitajua ni Mungu. Kesho yake tena anabadilisha kwamba hiki kifaa tu ndio kipate umande, lakini huku kwingine hapana. Na Mungu akafanya vile vile. Maanake Mungu alikuwa anamthibitishia jambo kwenye ule wakati wa usiku. Naomba nikwambie kuna mambo huwa yanaendelea usiku. Ombi langu kwako, wakati wa kumaliza siku yako, imalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimaliza una chat sijui na nani. Natoa mfano tu, na sio jambo zuri. Usishangae unaota ndoto zile zile. Dada mmoja aliniambia ameota ndoto, amefunga ndoa, ila amefunga ndoa na mume wa mtu. Nikasema inawezekanaje? Ameota ndoto. Nikajaribu kumuuliza, baadaye nikagundua alikuwa kumbe ni rafiki yake wanachati. Hawana mahusiano, ila kule kuchati. Sasa shangaa, sijajua kama ndoto ni ya shetani au ya nani. Lakini haiwezekani ikawa ya Mungu. Si kweli jamani? Kweli wote ndoto unafunga ndoa na mume wa mtu au mke wa mtu? Haiwezekani. Huyo sio Mungu. Sasa nani Gideon alitamani Mungu amthibitishie. Usiku ule Mungu akamthibitishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi. Jambo lingine la nne, ni la nne. Usiku Mungu anaweza kafanya nini? Mungu kukutokea. Usiku Mungu anaweza akakutokea. Mungu anaweza akakutokea. Kwa umakini wako fanyia kazi jambo hili, halafu utaona kile ambacho Mungu atakuwa anaendelea kukifunua kwako. Umakini wako unaweza kusababisha Mungu akutokee. Au kama ni neema ya Mungu au ni kusudi lake, yeye mwenyewe anajua. Tuone mifano hii miwili. Hebu angalia Nyakati wa Pili sura ya 1 mstari wa 7. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Kulikuwa na mchana, kulikuwa na jioni, lakini hapa Biblia inasema usiku. Maana yake Mungu anaweza akafanya kazi yake pia usiku. Usiku ule akamtokea akamwambia, omba lolote utakalo. Huyu ndugu kwa neema ya Mungu au kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliomba mambo ambayo Mungu anasema umeomba vyema. Sifahamu wewe ingekuwaje siku hiyo. Mungu amekutokea usiku akakwambia omba lolote, ungeombaje? Hilo unafahamu mwenyewe, si kweli? Unafahamu. Lakini wakati mwingine pia hata kuomba mambo makubwa usione tatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi fulani nilikuwa nasimuliwa lakini na mchungaji kanisani, anasema walikuwa wako kwenye maombi ya kufunga watu wawili wa mapatano. Mmoja wakati anaomba, mwingine akamsikia huyu anasema hivi, Mungu nijalie unibariki angalau madebe mawili ya mahindi. Mwenzake akashtuka akasema, ah, ndugu, kama ni mahindi mimi nitakupa, hebu ombea ya kwangu. Yaani aliona mbona anaombea mambo madogo madogo huyu. Kwake ni makubwa kwa sababu alikuwa hana unga. Sasa mwenzake akasema kama ni tatizo, yani umefunga ili uombee madebe mawili ya mahindi, basi mimi nakugawia hayo, alafu wewe ombea ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata kuombea mambo makubwa usione tatizo. Mungu anayeweza kufanya kwa mwingine yote unayemfahamu, anaweza akafanya kwako vile vile. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Hiyo ni Matendo 10:34. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Anaweza akatenda huyu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Sasa anaweza akakutokea usiku. Biblia inasema hapa Mungu usiku ule ule akamtokea. Sifahamu alimtokea kwa namna gani, lakini alimtokea na Sulemani akajua ametokewa na Mungu, na Sulemani akaambiwa aombe, na aliyoyaomba yakafanyika vile vile. Hata kwako inawezekana. Kaa vizuri na Yesu. Ishi maisha matakatifu. Kama kuna makando kando, achana nayo. Kama kuna mtu anakupunguzia mwendo rafiki yake, heri kuvunja urafiki. Anakupunguzia mwendo wa safari yako ya kwenda mbinguni, anakupunguzia mwendo wa kufanikiwa kwako. Wakati mwingine vunja urafiki ili asikupunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine aliyetokewa ni Paulo. Matendo 23 mstari wa 11, naomba tuiangalie nayo. Karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia hivyo hivyo Rumi nako. Ni usiku mmoja ambao Mungu, Biblia inasema, akamtokea nani? Paulo. Inawezekana Paulo alikuwa na mashaka, ameshuhudia habari za Yesu Yerusalemu, amehubiri kila mahali, lakini anatakiwa aende Rumi. Huko Rumi kuna Kaisari. Yule Kaisari kwanza ni mkali na hataki ile dini. Sasa inawezekana alikuwa na mashaka yake. Usiku ule Mungu akampa uhakika kwamba hata huko Rumi unatakiwa uende. Paulo Rumi alienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa katika ile safari kuna mambo mengine Mungu huwa anasema mapema ili akutie moyo, ili akupe kukumbuka. Kuna ndoto unaweza ukawa unaziota au kuna maono Mungu anaweza kuwa anakuonyesha, usishangae baadaye atakuwa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishangae baadaye atakuwa msaada kwako. Kwa nini nasema haya? Paulo huyu, ile safari ya Rumi ilikuwa ngumu sana. Wakati wa kwenda Rumi, wameenda, imefika mahali merikebu ikataka kuondoka na maji, upepo wa mbisho, Biblia inavyosema. Hiyo safari hiyo ya Paulo kwenda Rumi, Mungu asishasema naye mapema kwamba lazima ufike. Paulo ilifika hatua wakiwa kwenye meli ile wakatupa vitu vyote ili wapone. Watu wanalalamika, Paulo akasimama mbele yao anawaambia, Mungu amenihakikishia. Maana yake anakumbuka kile ambacho Mungu amesema na yeye. Imefika mahali, kama unasoma nadhani ni sura ya 27, wamefika mahali hawaoni popote, hawaoni popote wakiwa baharini. Yaani ni ukungu, barafu, yani mazingira ni magumu na vyakula hawana. Wameenda mara ghafla wanaona kama kaeneo, wakafika kwenye kale kaeneo ka ufukwe. Wamefika kwenye ile pwani wakashuka. Wakati wanashuka wanaota moto, kuna nyoka akamuuma Paulo. Wenyeji wanajua yule nyoka akiumwa mtu haponi, na kweli watu huwa hawaponi. Sasa Mungu si mwanadamu aseme uongo. Alimwambia Paulo utafika kule, maana yake Paulo huwezi ukafa hapa katikati. Paulo huwezi ukafa, huwezi. Nyoka yule Paulo akamchukua akamtupa. Watu wanasema ngoja tusubiri anavyokufa, na hajafa. Kwa sababu gani? Mungu amesema kabla. Nakwambia haya kwa ushuhuda wa kweli mwingine. Yupo dada mmoja namfahamu. Yule dada tulikuwa tunafunga sana, tunaomba. Tunafunga, tunaomba, tunaomba. Kuna kipindi fulani akaona kama umri umeenda, kwa sababu Alivyokuwa anaona wengine wakifunga ndoa. Nikawa namtia moyo. Akaniambia hivi, lakini kabla kuna kipindi aliwahi kuota ndoto. Akaota ndoto yuko kwenye ndoa, ana watoto wawili, ana mme. Hamjui sura mme na hata watoto sura hawajui. Nikamwambia kama Mungu alisema na wewe atatenda tu. Alikuwa anaumia kwa sababu gani? Kanisani pale wengine wakihamia mabinti wanafunga ndoa, wanafunga ndoa. Anatamani, anasema hebu niombe, mimi na tatizo gani? Ana maumivu kwamba itakuwaje. Kama atasema mimi na roho ya kukataliwa, amejiumbia mwenyewe, si Mungu. Kama anasema watafanikiwa wengine wote, sio mimi, ni yeye. Anafuta kile kitu kwa maneno. Mungu alikuja akamtendea baadaye. Hakuna kilichosumbua. Kwa hiyo kuna mengine Mungu anasema na wewe ili akutie moyo. Anasema na wewe ili ujue ya kwamba hata kama litapita wimbi kiasi gani utavuka. Kwa yale ambayo Mungu anasema na wewe usiku wakati mwingine yakumbuke au yaandike. Anaweza akasema na wewe jambo hata ukawa ulielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa hulielewi kabisa. Lakini kama ni Mungu alisema, uwe na uhakika utafika kule alikotaka ufike. Inawezekana na Mungu anasema sana. Inawezekana alishasema na wewe mambo mengine, maono ni makubwa, yatawezekanaje? Baki kwa Yesu, baki kwenye utakatifu, baki kwenye kusudi la Mungu. Utafika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni namba ngapi? Namba 5 tunaingia. Malaika wa Mungu kutumwa kwako na kukupa maelekezo. Wakati mwingine wakati umelala, Mungu anaweza akamtuma malaika akakupa maelekezo. Wako wengi kwenye Biblia walipewa maelekezo. Malaika wa Mungu anatumwa kwako, anakupa maelekezo. Kona kuomba kuanzia leo. Omba kabla ibada, omba, kabla ya kulala, omba. Halafu utaona Mungu atafanya nini. Halafu utaona Mungu atafanya nini. Nachojua kitu kimoja, Mungu alituma neno lake. Kama imempendeza leo hili labda alitume kwako, inawezekana ni majira ya neno hili lifanye kazi. Wako watu wamekata tamaa. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, nimeomba sana sasa imeshindikana, sasa hivi ninafumba macho. Akitokea yeyote hata kama ni mlevi mimi naolewa naye. Nikamwambia piga magoti utubu. Yaani ameomba, yani changamoto yani kwake haiwezekani. Ameomba, una miaka mingapi? 30. Nikasema mbona ni michache. Nikamwambia mimi nimewahi kumwombea mtu mmoja na miaka 52 na akafunga ndoa. Nikamwambia hivi, nimewahi kumwombea mtu ana miaka 44 akafunga ndoa na akazaa na watoto wawili. Sasa imefika hatua amesema mimi nafumba macho. Yaani akitokea mlevi, si jambazi, teja, mimi sijui. Nikasema usifanye hivyo. Sasa inafika hatua watu wanachoka. Sasa naomba nikupe kanuni mojawapo. Hebu kumbuka yale Mungu aliyowahi kusema na wewe. Kuna mengine anataka yaani alisema na wewe na uelewa wakati ule. Kumbe anataka yakusaidie kwa wakati huu kwamba safari yako haijaisha, safari yako inaendelea. Na utafika Yesu anakotaka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anaweza akatumwa. Hebu angalia Mathayo. Tuangalie hii Mathayo 1:24. Fanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Haya ni maelekezo ambayo Yusufu alipewa akiwa amesinzia. Kama ambavyo wewe unaweza kuwa umesinzia na Mungu akakupa hayo maelekezo. Yusufu akiwa amesinzia, mara ghafla, ghafla tu, ghafla anapewa hayo maelekezo. Alipoamka asubuhi akayatekeleza. Hii nadhani inatokea kwa wengi hata na kwako. Kuna kipindi fulani tulikuwa na umoja. Mimi nikachaguliwa kuwa katibu. Siku moja kwamba kesho yake tulikuwa tunaenda kwenye kikao. Jambo la ajabu, siku nikaota ndoto ninapewa shilingi 45,000, ila zile hela ni nyeusi. Sikuelewa maana yake. Kesho yake tumeenda kwenye kikao, tumekaa baadaye wakasema bana, kuanzia leo katibu wetu wewe tutakuwa tunakupa 45,000 kila mwezi kama sehemu ya kukutia moyo. Alafu cha ajabu, usiku nimeota ndoto pesa ni nyeusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema nimeota 45 alafu naambiwa nipewe 45. Nikasema watumishi wa Mungu mbarikiwe, hebu tuacheni tu hili jambo.
Hivi unajua hiyo ilikuwa ina maana gani? Wala haikuwa kwamba labda ni hela za kishetani, hapana. Wale ni watu wa Mungu kabisa na ni uhakika. Lakini kumbe zile pesa zingeleta mgogoro wa ajabu. Kwa hiyo niliziona nyeusi, maana yake acha. Baada ya muda ukatokea mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi nilihesabiwa 45,000, alafu mkurugenzi, nilikuwa katibu mkurugenzi 80,000. Mkurugenzi akaikubali ile pesa, akawa anapewa kweli kabisa, haina tatizo. Baada ya muda watu wakapita sasa kwamba hebu ngoja tuone nani alizinisha. Ilipelekwa kwenye baraza, ni kitu kama kidogo tu. Wewe kwa nini imekuwa hivyo? Ukawa ni mgogoro mkubwa wa ajabu, ukasababisha mpaka ule umoja ukawa kama umekufa. Lakini neema ya Mungu mimi nikawa pembeni, kwa sababu sikupokea hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaweza akasema na wewe kitu. Anaweza akasema na wewe. Sasa piga hesabu pale. Nimeambiwa vile, hapo nikawa sijaelewa. Kumbe maana yake zile zingeleta mgogoro. Zingeleta mgogoro hata kama zingekuwa halali kiasi gani. Sasa kuna mambo mengine Mungu anaweza kusema na wewe. Anaweza akamtuma malaika ukasikia, na malaika anaweza hata ukamsikia kwa sauti, ukipata neema ya kumuona utamuona. Mungu anaweza akasema na wewe kwa namna hiyo. Piga hesabu, kuna mtu mmeshibana sana, ni marafiki sana, halafu malaika anakutokea kwa sauti tu kwamba hebu vunja urafiki na fulani. Unaweza ukakemea, toka shetani ushindwe. Lakini kama ni Mungu aliyesema, anaijua kesho kabla ya leo, anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa sababu wako watu walipitia mazingira magumu kwa sababu ya marafiki pia. Sisemi usiwe na marafiki, ni vizuri sana. Ila wengine pia anaweza kuwa rafiki na ni shetani amemleta kukuharibia, kukuvurugia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda shuhuda? Nikupe ushuhuda mwingine napokaribia kumaliza. Kuna dada mmoja namfahamu kabisa, alikuwa akinisimulia. Walikuwa kanisani kwao wanamtumikia Mungu kwenye kwaya, wanafanya vizuri sana. Ghafla kuna kaka alihamia pale. Yule kaka akampenda yule dada, akamchumbia. Mchungaji akatangaza kanisani kwamba kuanzia leo fulani na fulani ni wachumba. Baada ya kuwa amepitia process kwa uongozi wa kanisa na mambo yalikuwa vizuri kabisa. Baada ya pale, kumbe yule rafiki yake wanayeimba naye kwaya akawa na hasira. Haiwezekani, haiwezekani. Ana maumivu, haiwezekani. Labda naye alitaka yule kaka ndo amchumbie, mimi sifahamu. Kilichofanyika, kuna siku akamwambia, akaongea na yule kaka kwanza, akamwambia kila maneno, huyu hakufai, huyu hakufai. Yule kaka haelewi. Huyu si ana tabia mbaya, kaka haelewi. Imekuwaje? Kaka haelewi. Akasema subiri. Akamwambia yule kaka kwamba Jumamosi hii tunaenda beach. Ni maeneo ya Kawe kule kule, kama unafahamu ile beach ya kule Kawe. Tunaenda beach. Wewe unasema huyu mtu ni umefunuliwa, si ni binti mzuri? Njoo uone sasa mambo yake. Yule dada akamwambia, rafiki yangu twende beach. Kwa sababu anaaminiana sana, hakumkatalia. Dada akalipa na nauli, twende. Akamvalisha nguo za beach. Yule hajawahi kuzivaa, sema hapana, wewe huku ni beach tu kwa wawili tuwe na amani. Wamevaa nguo ambazo ni mbaya. Halafu yule dada akamtafuta kaka mwingine, akasema hivi, kuna rafiki yangu nataka we uje tu mkumbatie kwa nguvu pale. Halafu dada ukaka mchumba ule ameshaambiwa njoo na utaona, njoo ujifiche mahali utaona. Wakiwa pale wamevaa nguo za ajabu ajabu. Yule kaka wale wa bichi wale akaja. Wamefika pale wa vipi kama nani, akamkumbatia kwa nguvu. Na yule kaka ameona. Huyu dada anasema ni wewe kaka vipi, wewe kaka vipi, amemkumbatia. Yule kaka ameona. Kutoka pale akamwambia kuanzia leo uchumba basi. Akafuta hadi kanisani. Kumbe ni chuki ya rafiki yake. Rafiki yake ili ampate yule kaka, na alimpata wakafunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Sikiliza sana kile ambacho Mungu anasema na wewe. Iwe umesinzia au hujasinzia, iwe kwa ndoto, iwe kwa neno, iwe kwa maono, kwa namna yoyote ambayo Mungu anasema na wewe. Zingatia sana. Zingatia sana. Kwa sababu gani? Jambo lile lina faida kwako. Sasa tunaangalia habari ya malaika. Sasa malaika amekuja. Malaika amesema. Alipofika hapa, malaika alimwambia Yusufu, Yusufu akazingatia cha malaika, kile ambacho malaika amesema. Akaenda Misri, akafanya mazingatio yote. Kumbe lengo ilikuwa ni anatafutwa mtoto. Hawakumpata mtoto. Kwa sababu gani? Yusufu alizingatia maelekezo. Hata wewe uwe unazingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine pia, kwa nini tuna wachungaji, tuna watumishi wa Mungu, tuna wazee wa kanisa? Kuna mambo mengine unaweza kaona, hata unaweza kuwashirikisha. Mungu anawapa hekima, wanaweza kukushauri hata kukusaidia. Hata asipojua maana yake anaweza kusema hebu tuombe, akakusaidia. Kumbe ina maana, kwa sababu baadaye huwezi jua itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6, Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti. Umesinzia na Mungu akasema na wewe kwa sauti. Mambo 7 ambayo Mungu anaweza akafanya wakati umesinzia. Jambo la 6, Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti. Mwanzo 15 mstari wa 13. Mwanzo 15 mstari wa 13, Biblia inasema Mwanzo 15 mstari wa 13, wa 12 hadi wa 13. Biblia inasema hivi, mstari wa 12, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema jua lilipokwisha kuchwa, usingizi mzito. Jua limezama, maana yake ni usiku. Usingizi mzito ukampata Abraham. Mungu anamuonyesha mambo, anamwambia mambo kwa sauti atakayofanyika miaka zaidi ya 400 baadaye. Uzao wake wale wale walikaa Misri miaka 400. Mwaka wa 430 ndo Mungu anawatoa. Piga hesabu, Mungu anaweza akasema jambo la miaka zaidi ya 400 ijayo na likawa, kwa sababu Mungu si mwanadamu aseme uongo. Uwe na uhakika yale yote ambayo atasema na wewe yeye mwenyewe yatakuwa vile vile, halitapungua hata neno moja. Katika yale ambayo unakata tamaa, wakati mwingine unaweza ukashangaa umeomba, umekaa kwenye hali yako nzuri ya utakatifu, baadaye ni kama umesahau, alafu kuna kitu Mungu anakipitisha. Mungu anasema na wewe. Wengi tunadharau, tunajikuta tunalalamika, tunalalamika, kumbe Mungu alishasema na wewe namna ya ambavyo utakuwa na itakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipopata ajali, kabla ya hapo kama mwaka na nusu nilikuwa nimeota ndoto. Niliota ndoto naonyeshwa mambo ya baadaye. Wakati ule pale nilikuwa mwembamba sana, huo ndio ukweli. Nikaota ndoto eti nishakuwa mnene mnene na mwili mkubwa, nimevaa suti. Halafu niko kwenye kundi la watu wengi eti nikiwahubiria neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata lolote la Biblia, la nini, la somo.
Uliposema muda mwingine kwamba ndoto chanzo chake kinaweza kikawa ni zinatoka kwa Mungu, zingine ni shetani na zingine zisizo za maana. Swali langu linakuja ni kwamba je, nitawezaje kutofautisha kwamba ndoto hii chanzo chake ni Mungu, ndoto hii chanzo chake ni shetani? Maana shetani muda mwingine pia anaweza akatuletea maono tukaona kabisa kwamba ni Mungu ndiye anasema. Kwa hiyo nitawezaje kutofautisha kati ya hivyo vitu viwili?
Ni kweli. Amen. Utawezaje kutofautisha kwamba hii ndoto ni ya Mungu, hii ya shetani, hii mawazo yangu? Jambo la kwanza, kama una Roho Mtakatifu, automatic utajua. Jambo la pili, ndoto ya Mungu utaijuaje? Ndoto ya Mungu haitoki kwenye msingi, haitoki kwenye neno. Biblia inasema, nadhani tumesema kwamba kwa mashahidi watatu jambo huthibitika. Anaposema mashahidi, sio mashahidi wa nje, mashahidi wa neno, kwamba Mungu amesema na mimi ni kweli, lakini neno lake linasemaje? Yupo mtu mmoja sasa hivi ni mganga wa kienyeji. Unajua chanzo chake? Amelala, ameota ndoto, anasema Bikira Maria amenitokea akaniambia nenda polini, kuna mti fulani, kata uwe mganga wa kienyeji. Akawa mganga wa kienyeji, akaacha wokovu. Chanzo ni ndoto. Swali, huyo Bikira Maria ni yupi? Sasa ukitaka kujua hapo ni jambo rahisi tu, kwamba mtu akishakufa kumbukumbu lake inasahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyo, kwa sababu viumbe wa kiroho hawana miili ya mwili, alivaa mwili.
Wa huyo anaitwa Bikira Maria, inawezekana wala sio Bikira Maria. Kwa hiyo inawezekana ni mzimu la ukoo linamfuata, inamwambia, linajua tu huyu atanasa. Nenda fanya hiki, fanya hiki, akawa mganga wa kienyeji. Sasa utajuaje ndoto ni ya Mungu? Biblia inasema amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Unajua na maana gani? Amani ya Kristo huwa inatusaidia kuamua. Halafu Biblia inasema huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Maana yake kuna kitu kingine umekiota, halafu unapokitafakari unapata huzuni. Maana yake Roho Mtakatifu anakupa huzuni. Kwa nini? Kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye hiki. Kama hakiko sawa, unahitaji kuomba au unahitaji kuachana nacho. Sasa tunajuaje? Kama ni watu ambao tunasoma neno, yale ambayo tunayaona lazima yapatane na neno la Mungu katika usahihi wake. Maanake kutofautisha, uwe mtu wa kusoma neno. Anayesoma neno mara kwa mara lazima awe tofauti na yule ambaye hasomi mara kwa mara. Na wakati mwingine jiwekee tu ratiba ya kusoma Biblia. Mimi niwape tu shuhuda wa kweli. Nilianza kusoma Biblia neno kwa neno, nitumia mwaka mmoja na nusu kumaliza. Alafu nikakaa mwaka mwingine mmoja na nusu nikarudia. Jambo la ajabu, neno likawa jipya kama sijawahi kulisoma. Yaani nilikuwa nasoma neno kwa neno. Lakini ile naomba niwaambie ukweli ndugu zangu, ni watumishi wa Mungu, ilinisaidia. Baadaye Roho Mtakatifu anasema na mimi kwa neno, hata sijui andiko liko wapi, lakini najua amesema na mimi na nitafuta nalipata. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anasema na wewe katika vile vile ambavyo alikupa. Vile vile alivyokupa ukavipokea, hakupi vigeni. Ulivyo vile vile anakupa. Sasa utatofautisha tu pale ambako utajua kutokea kwenye neno. Lakini za shetani zikoje? Ndoto za shetani zinaweza kuwa na ukweli 99%, alafu moja tu ndo sio kweli. Na hiyo sio kweli ndo inaenda kukupa angamizo. Yule dada aliota ndoto amefunga ndoa. Kwani kufunga ndoa ni jambo baya? Si zuri. Lakini na mme wa mtu. Kilichofuata ni nini alivyoniambia? Alikuwa anajua tu kwamba mke wa yule jamaa atafariki ili aende yeye. Yaani ameongeza dhambi nyingine ya kutamani mtu afe. Kwa ndoto za shetani zinasababisha dhambi, zinasababisha uharibifu. Na ndoto nyingi sasa watu ambazo wanaota huwa ni za Mungu, lakini zinaelezea mambo ya shetani. Kuna tofauti ya ndoto ya shetani na ndoto ya Mungu akielezea shetani. Toe mfano. Kuna kipindi fulani nilipitia mazingira magumu sana. Nikajikuta tu yani nimechoka, yani kusoma neno nilikuwa na ratiba kusoma, mbona sisomi neno? Mbona yani kuna kitu hakiko sawa kwangu. Nikaingia kwenye maombi. Naomba niwaambie kitu cha ukweli ndugu zanguni. Nisamee tu kama kuna mtu tutakawazika, ila ndio ilivyokuwa. Nikaota ndoto nimemezwa na mamba. Halafu jambo la ajabu, kuna rafiki yangu mmoja hata simjui, yuko Kongo. Akaniandikia ujumbe Facebook, nimeota ndoto hii. Si hayo tu, kuna mtumishi mwingine mmoja anaitwa Grace Neni, mchungaji, kanisa lake liko Chanika. Ameota ndoto nimezwa. Yaani Mungu akataka alithibitishe lile jambo kwamba unaweza ukasema si la kweli wewe, lakini sasa nakuthibitisha hili ni la kweli. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, yani maombi yangu kwamba ninatoka kwenye kinywa cha huyo mamba. Wakati huo nilikuwa mzito kila kitu, kila kitu cha kimungu nilikuwa mzito. Nilikuwa mzito, ikafika hatua nikaomba sana. Halafu yule yule Grace akaota ndoto kwamba nimeota ndoto yule mamba amekutapika. Alivyoniambia hiyo siku kwanza nikashangaa. Yaani kila kitu kwangu ikawa kimebadilika hiyo siku. Nikarudi kwenye hali ya kawaida. Hivi unajua unaweza ukawa uko kanisani, kuna mambo ya kimungu yakizungumzwa wewe unachukia. Sijui kama umemezwa, ila tu nisamee. Kwamba siku hiyo wakizungumzia habari ya fungu la kumi, wewe ndio unavaa uso namba 2 yani. So namba 1 unavaa uso namba 2.
Mungu amekufunulia kwamba watu wamepanda katika ndege.
Ndio.
Lakini hao watu ni watumishi wa Mungu na wengine ni watu, yani watu wakubwa. Lakini wewe hukujua kwamba inamaanisha nini. Watu hao wamevaa labda nguo kama ni ya kijani au kama ni nyeusi, lakini wewe hujajua. Ukawaona wamepanda ndege, lakini labda baada ya mwezi mmoja ukasikia kwamba kuna kiongozi wa wale watu amefariki. Je, mimi nitajuaje ili niweze kusaidia jambo hili kama nimeonyesha kwamba wamepanda ndege?
Kupanda ndege zina tofauti. Kuna kuona ajali na kuona kupanda ndege. Nikupe mfano mmoja.
Kama ukiota ndoto wewe mwenyewe unapanda ndege, maanake viwango vyako vya kiroho vitakuwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Au ukaota ndoto wewe unapaa, lakini sio kupaa huku umebadilika. Naomba nieleweke hapo. Mimi huwa naongea na watu wengi sana kwa simu, huo ndio ukweli. Na Mungu alishanipa neema tafasiri nyingi mpaka kwa maandiko zingine akasema na mimi, kwa hiyo anasema kila ambacho nakifahamu kwa usahihi. Kuna mtu mmoja aliota ndoto amepaa ila amegeuka kama bundi. Nikamwambia hiyo ni roho ya kichawi na kufuatilia. Yaani kuna mtu ni mchawi na hajijui ni mchawi. Nilimwambia baadaye alisema ukweli. Kuna mtu mwingine amekimbizwa na maadui, mara ghafla amepaa juu, yuko vile vile alivyo. Maana yake ana nguvu kuliko adui zake. Ni ndoto nzuri sana hiyo.
Amen.
Sasa kuota watu wako kwenye ndege, maana yake kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Si umeona watu mbalimbali. Sasa we maombi yako, kwa sababu ni kama unajua kuna ndoto zingine imeishia labda nusu. We maombi yako, Mungu kusudi lako litimie. Mungu kusudi lako litimie. Kama kuna mpango mbaya, yani kuna namna ulihitaji we kuomba. Ila kama ukuelewa haina tatizo. Yaani kwa sababu ndoto imeishia kama kati kwamba wamepanda tu ndege, je, kitu gani kilitokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna swali jingine? Amen.
Nina maswali mawili yananitesa kweli.
Amen.
Swali la kwanza, kuna ndoto niliotaga hapa kati sio mbali sana.
Ndio.
Niliota kuna kanisa nilikuwa nasali.
Ndio.
Ipo Tegeta.
Ndio.
Nimeenda kwenye hilo kanisa, nimekuta limejengwa kanisa kubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa huku chini kuna bonde la kuna mto.
Ndio.
Ni kweli ipo karibia na mto.
Ndio.
Lakini wameweka kama uzio marumaru ili yale maji yakitoka huku yasibomoe kanisa.
Ndio. Ndio.
Nikawa nimeenda, yaani ile kanisa ni kubwa kweli, alafu sifiki mwisho.
Ndio.
Mbele nikaona vyombo vingi sana vya muziki.
Ndio.
Na waimbaji wengi.
Ndio.
Lakini ndani ya hao waimbaji siku moja ajabu, ile kanisa nimesali muda miaka, lakini sikumuona mtu ambaye namfahamu.
Ndio.
Upande wangu wa kulia nikamwona kijana mmoja ambaye ninamfahamu kabisa. Mmoja tu, lakini wote sikuwajua.
Ndio.
Baadaye nikamwambia, nikamuita fulani fulani, lakini huyo kijana hakugeuka na wala hakuniona.
Ndio.
Nikabaki njia panda.
Ndio.
Sasa ina maana ni nini hii? Hebu nitafasirie hiyo alafu niongee kitu kingine.
Bwana Yesu.
Au nimalizie kabisa.
Ngoja kwanza. Na ndoto wanaotumia Kiingereza wanasema kuna direct na indirect. Yaani kuna ndoto iliyonyoka kama ilivyo. Yaani kama ulivyoona itakuwa vile vile. Lakini kuna ndoto nyingine ni kama fumbo. Hii ulioiona ndoto. Kwenye ndoto kwanza mambo ya kuzingatia, mazingira uliyoyaona, sauti unazozisikia. Kuna ndoto nyingine ujumbe wake ni sauti tu. Yaani ile sauti tu ndo ndoto yenyewe. Umeona mambo mengi sana lakini kuna sauti gani inasema nini?
Amina.
Hiyo sauti zingatia.
Amina.
Narudi, naomba nitoe mfano mmoja kwa ufupi tu maana nasukuma kuna mtu anajifunza hiki kitu.
Amen.
Kuna kipindi fulani nilikuwa nakaa Kawe, nimepanga. Nikaota ndoto usiku, kuna mti mkubwa sana, alafu kuna watu wengi wamelala na mimi mmoja wapo, na nimejifunika blanketi kwenye ule mti chini. Mara ghafla akatokea mtumishi mmoja wa Mungu. Yule mtumishi akaangalia, hapo akanitazama mimi. Mimi nikajua hanioni kwa sababu gani, niko ndani ya blanketi. Ila mimi Mungu amenipa macho eti namuona. Yaani yuko nje ya blanketi mimi namuona. Akanitazama akasema, wewe amka uombe. Ikaishia hapo. Amka uombe. Ndoto ikaisha. Kilichofanyika nini? Hiyo wiki nilikutana na majanga ambayo sikukutana nayo. Jambo la kwanza, imefika saa 4 nilikuwa naenda Gongo la Mboto, natoka Kawe. Pale TMJ naamini mtapafahamu. Nimepanda daladala, wakati tunaenda daladala inafika stendi ya TMJ pale, mara ghafla walioko nje wanapiga kelele, mnakufa, mnakufa. Waliposema mnakufa, watu walikimbilia mlangoni. Kulikuwa na mzee mmoja, mzee sana kama miaka 70, alikuwa wa kwanza pale. Alafu sasa anashuka taratibu, watu wanasema, yani wanamsukuma yule mzee, why? Kwa sababu gani? Waliposema vile, moshi ukaanza kuingia kwenye gari. Kumbe ile gari imewaka chini, sio ni kitu gani? Imewaka chini, imewaka chini. Watu walinani pale, tukawa tumetoka. Ndoto nikakumbushwa, niliambiwa amka uombe, manake kuna kitu hakiko sawa. Tuliacha ile gari inateketea kwa moto, tukaondoka. Wiki ile ile, hata siku mbili hazijaisha, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule Gongo la Mboto. Wiki ile ile muda niko naenda, nimefika Tazara wakati daraja halijajengwa. Kuna wimbo fulani wa kanisani walikuwa na wimbo wa mama. Mara ghafla ule wimbo naimba ndani yangu. Siimbi mimi, yani kuna sauti nyingine naimba.
Wimbo wa kutia moyo fulani hivi. Wimbo unaimba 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 unaimba, nikajikuta mpaka na mimi naanza kufuata ule wimbo, naimba naimba naimba, nimekaa niko kwenye gari inaitwa DCM. Kufika pale Tazara kukata kona kwenda Gongo la Mboto, kuna gari kutoka za Chanika zile kutoka Posta, iko spidi. Ile gari imekuja kufungia breki pale nilipo na ikatugusa kwa nguvu. Yaani driver manake angechelewa kushika breki angetupitia sisi kwa sababu ilikuwa ni gari kubwa. Halafu ghafla nikaambiwa ile ndoto, amka uombe. Nikakumbuka. Siku nyingine tena hiyo wiki haijaisha, Chanika pale gereza la Ukonga kwa wanaopafahamu. Kwenye kupanda lile gereza, nani ile barabara ya gerezani, ile gari yetu ikaferi breki ikaanza kurudi nyuma. Ndio hiyo siku nilisikia mtu mmoja wala sio Mkristo na alimtaja Yesu. Yesu wangu, nikasema kumbe watu wote wanamjua Yesu ila wanajikausha tu. Wanampenda Yesu ila wanajikausha tu. Mbona wakati wa magumu? Kwa sababu ilikuwa ni hatari pale ambako yamejengwa majengo sasa hivi ya magereza aliyazinduaga rais kipindi fulani. Ndio eneo lile. Nikakumbuka ndoto ilisema amka uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka uombe. Maana ile ndoto ilikuwa ina ujumbe kwangu. Sasa mtumishi wa Mungu yeye aliona kuhusu kanisa. Inawezekana Mungu anakufunulia kwamba hawa watu Mungu atainua ile huduma. Mungu atainua, itakuwa kama ulivyoona. Ila kama uliona watu labda ni wachache, maana yake watu watapungua. Au wale ambao mlikuwa mkisali nao wote labda wamehama kwa namna mbalimbali ambazo hatuwezi kuzijua kwa sababu haziwekwa wazi. Ila hicho ambacho ulikiona kinaweza kikawa vile vile. Ila kama uliona karibu na mto kuna mawili. Inawezekana Mungu kuna kitu anakusemesha kwamba inawezekana wamejenga lakini labda kinatokea changamoto fulani. Sasa wewe cha kufanya ilikuwa ni kuwaombea tu kwamba Mungu wasaidie hawa sawa na kusudi lako likatimie.
Amina.
Ubarikiwe. Ya pili maliza.
Lakini sio ndoto.
Ndio.
Mfano labda kama ninaombea kitu fulani, hicho kitu nikakiombea sana na ni muda mrefu, alafu mwisho wa siku nikapata amani ya kile kitu, yaani nikajisikia tu kuwa na furaha ndani ya moyo wangu kwamba yani labda kile kitu, yani ikawa na amani nacho. Je, jibu langu linakuwa limejibiwa au linakuwa bado?
Jambo ukawa na amani nalo ina maana nyingi. Kuna amani nyingine maana yake hilo jambo Mungu anashughulika nalo. Wakati mwingine unaweza kuwa tu na amani wala ile amani ikawa haihusishi na hilo jambo. Kwa sababu kuna wakati inakuwa ni amani tu ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe uko ndani ya wokovu wake, ikawa tu ni amani lakini ni ya Mungu mwenyewe. Lakini kama ni amani kutokana na hilo jambo, uwe na uhakika maombi, taarifa yake ni kwamba maombi uliyoyaomba ni maombi sahihi. Mimi wanapenda kutoa ushuhuda kuhusu mimi. Kuna kipindi fulani nilikuwa naombea watu wengi nikiwa Zanzibar hapo, ni miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 10 na siku moja nikasemaje, nataka nifunge siku 4 simuombee mtu hata mmoja, najiombea mwenyewe tu. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi naombea wengine tu. Ni kweli tulikuwa tunafunga sana mpaka siku 5 tunaombea wengine tu. Mbona mimi sijiombei? Nataka wakati huu nijiombee. Nikaandika maombi 7. Nilipoandika yale maombi 7 nikaingia kwenye maombi. Nikianza tu kuomba nasikia sauti, muombee fulani. Naanza kumwombea, namuombea, namuombea, muombee fulani. Ombea wamama kanisani. Ombea vipindi, ombea uamsho watu wawe na moyo wa ibada, ombea utoaji. Siku 3 ziliisha sijajiombea hata jambo moja, hadi nikawa na hasira. Huo ndio ukweli. Nikawa na hasira kwamba inawezekanaje, kwa sababu lazima nimtii Roho Mtakatifu. Sasa ananiambia niombee wakati mimi nimesema simuombei mtu na nimeandika maombi yangu 7 haya hapa. Ila nikawa na amani kama mtumishi wa Mungu anavyosema. Naomba nikwambie hivi, Mungu aliyatenda ya kwangu yote ambayo nilikuwa nimeandika, ingawa sikuyaombea. Kwa hiyo Mungu ana taratibu zake nyingi. Unaweza ukawa na amani, kumbe Mungu anasema hiyo tayari, yani weka tiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Maana hakuna kitu mimi naogopa. Hapa nyie mna utaratibu mzuri. Maeneo mengine unaitoa tu kimessage. Unaona shemasi amekuja anaweka. Sipendagi kufika huko. Kwa hiyo mchungaji aliposema dakika 40 nikasema sivusha hata moja. Ila nimevusha kwa sababu ya maswali. Mungu aliye mbinguni awabariki sana. Amen.
Asante. Haleluya. Hebu tumshangilie Yesu. Amina. Tunaambia huyu ni mwalimu.